Tuliza mbili afu nyingine unazisokota baadaye. Hii Mayele alikutana nayo, mkono wa Agrey ukatua kwenye paji la uso lile la Mayele. Ameenda kulalamika, bana vipi, mbona tena tunakutana na Mandonga huku kwenye football? Mwamuzi akamwambia cheza kabumbu, kama idadi ya magoli tu. Mchuye kwa sawa sawa, fourth official kwamba hii shughuli iko hivi iko hivi, ili tupate mawasiliano, vaa hivi. Alipo Agrey ndipo alipo Mayele. Kuruka wanaruka wote, tembea wanatembea wote, usiwe na haraka. Anawaambia nawaona litakalotokea mimi na nyie. Saido na mikwara akaja kuchungulia alivyokaa, alafu anarudi kupiga. Mbona anapimia pima maji kwamba hii inabidi itue pale. Haya, ameruhusiwa Saido, biza ndani huku, imepita bila kupingwa ile. Kimbilia Sure Boy, kila upande anaenda kupiga yeye, pengine umemkabidhi hilo jukumu. Saido ingiza ndani huku, imekuwa nyepesi kwa goalkeeper Ahmed Ali Suleiman. Bulawayo, mji wa pili kwa ukubwa pale Zimbabwe baada ya Harare. Free kick kwenda kupiga Yanga. Wanachofanya Mwamnyeto na Sure Boy ni kumlinda Mayele asikabwe na Agrey. Basi shughuli imekuwa nyingine kwamba awe peke yake Mayele. Na Agrey naye akubali. Saido ingiza ndani kule, gonga kichwa kwenda nje. Ameinyanyua juu juu ndani huku. Amerudishwa tena ndani kwa Mayele. Kamvisha mtu kanzu Mayele. Pambana pambana. Ndio inaonekana ameunawa Agrey Morris. Alipitiliza moja kwa moja ile na kamgusa kwenye mkono wa Agrey Morris. Mwamuzi alikuwa sahihi katika hilo. Dakika 45 zikimalizika, kuja kuondolewa kabisa na Machela, na watu wanasubiria kutetema. Anaonekana pia Muriro, Jumanne Muriro, kufuatilia kwa karibu jukwaa kuu pale. Wengine sare bado hawajaridhika nayo, wanatamani kuona zaidi. Mashabiki wakitoa maelekezo kwa benchi la Azam kwamba wafanye hesabu, muda unapotea. Agrey Morris, Mwinchui anaenda kuwaonya tena. Mara zote kona zikipigwa Nkane huwa anapenda kukaa katikati ya lango, sijajua haswa, lakini kwa kimo chake labda angekaa mbali kidogo na lango. Mara zote huwa anakaa katikati. Mechi kadhaa sasa namuona, pengine ana staili nzuri ya kufunga zaidi. Kuna kazi huku. Mwamnyeto leo ana kazi moja tu ya kumlinda Mayele asikabwe, na Mayele anatembea nyuma tu ya Mwamnyeto ili awe free. Hii kuna shughuli leo. Meingizwa ndani, kuna Saido. Haya, piga shuti la shua. Alijaribu lakini shuti lake kwenda nje. Akisema alibabatiza mguuni. Kana Yaya zaidi na Idris Mbombo wamenyanyuliwa. Bila shaka Azam wanataka magoli. Wamesimamisha washambuliaji wawili.
Analindwa Mayele tu na Mwamnyeto. Mbona kama limeanza kuwa sugu. Mwamnyeto leo hana kazi ya kufunga, kazi yake kumlinda Mayele asikabwe. Wameshaonywa sasa, litakalotokea mwamuzi hana lawama. Saido tumbukiza ndani kule, anaondosha mpira ule. Bado furaha haipo kwenye nyuso za mashabiki wengi wa Yanga. Sare kwao inaonekana sio kitu wanachokitaka kukisikia. Heritier Beneza Makambo anaingia kuchukua nafasi ya Dennis Nkane. Yanga na wenyewe pia inaonekana wanataka goli vile vile. Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni. Kisajiliwa mshambuliaji inabidi uonyeshe vitu vya kiushambuliaji. Anawaambia nyanyukeni, nyanyukeni. Le Roi de la Forêt, King of the Jungle. Kutetema linakuwa ni swala la muda kila anapokuwa uwanjani sasa. Ndio hao ndio wananchi. Lusajo Elukaga Mwaikenda wanaanguka sasa wachezaji wa Yanga. Nikwambia kuimba kupokezana. Na kama Yanga walikuwa kilalamika, ni muda pia wa Azam na wenyewe kulalamika kwamba watu wanajidondosha. Wanazungumza wenyewe watu wazima, Agrey Morris na muda Joshua Boy. Onekana Mayele, shughuli imekuwa nzito kwake. Anamwambia ongeza mwendo, ndio umeumia mguu lakini jikaze. Kwa umetangulizwa umebaki na kipa, usingetembea hivyo. Nafasi yake anaingia beki, ndio Ibrahim Abdallah Bacca ameingia nafasi ya Mayele.